Wazee. Ninalisisitiza hapa, mganga mkuu wa mkoa yupo hapa, hili likasimamiwe ipasavyo. Lazima kuwe na dirisha la wazee kwenye kila zahanati, kituo cha afya na hospitali. Hakuna jamii isiyokuwa na mzee. Hili ni la kutekeleza kwa sababu tayari ni la kisera, likasimamiwe na ni lazima kwenye kila kituo cha afya, zahanati, hospitali kuwe na dirisha la malalamiko litakalochukua pia malalamiko ya wazee kama hawajatendewa ipasavyo, ili kuwezesha wafawidhi kuwajibika, na asiyetekeleza basi mzee atakapopandisha taarifa hizo za kiutendaji kwenye mamlaka iwe ya wilaya mpaka ya mkoa, tunajua ni nani ambaye anafikiri hata kuwa mzee anaweza akatenda sivyo ndivyo kwa mzee kwenye kutoa huduma. Hili ni lazima liwe endelevu. Kwa hiyo wazee wangu, kwenye hilo la madirisha rasmi na kuwatengea maeneo ambapo wazee wataweza kufikiwa kwa kipaumbele badala ya kuingia kwenye mlolongo kama wengine, tayari tunalitekeleza, lakini likasimamiwe kwa uzuri zaidi na kuboreka. Lakini pia kwenye upatikanaji wa dawa hata sasa hivi, msimamo wa serikali na utekelezaji wake uko kwamba ni lazima vituo vya afya, hospitali zote, licha ya kuwa na mfumo wa kawaida wa upatikanaji wa dawa wa kila mwezi kupitia ile mamlaka yetu ya dawa na vifaa tiba MSD, serikali imeshaelekeza na hili nalo lina kuendelea kusimamiwa. Ni lazima vituo vya afya, hospitali zote ziwe na maduka ya dawa ambayo yatakuwa kama pamekosekana dawa kwenye famasi ile, wakati mgonjwa anakwenda na cheti chake, basi akapate dawa sehemu ambayo itakuwa ni hapo hapo hospitali kwa gharama ndogo. Hili nalo itakuwa sio mbadala wa famasia zetu, lakini itakuwa ni ziada ya kupunguza maumivu pale ambapo mgonjwa akiwemo mzee ameshindwa kabisa kupata dawa ile ya msingi ambayo ndiyo sehemu ya zilizoorodheshwa kwamba unapaswa uzipate bila malipo. Kwa hiyo wazee wangu, kwenye hilo nalo ni lazima tuendelee kulifanyia kazi. Tutaona mrejesho wake Mungu atakapotujalia tukakutana mwezi wa 10 tarehe 1 mwaka 2022, tuwe hai inshallah. La mwisho katika maombi yenu ambayo nataka nilizungumzie, mmezungumzia swala la mikopo. Wazee wangu, matarajio ya serikali yenu ni kwamba angalau kadiri tunavyoboresha sera hadi kufikia sheria, kusiwe na wigo tena wa kukubebesheni mizigo mikubwa ya mikopo, kwa sababu sasa tena ukisema lazima kuwe na mkopo kutakuwa na riba, isipokuwa pale ambapo kabisa utaratibu kulingana na majadiliano yatakapotufikisha utawawezesha kupata pensheni.
Selous TV, tupo pamoja.